Bwana, kutokea wakali wa Mzinga hapa tuko na Chief Kizenga kama ilivyo ada, tuko kwenye tawi la wana wakali wa Mzinga. Bwana, mambo ni aje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tunapumua, mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Tumeangalia kwamba leo kulikuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini upande mwingine ni wazi ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni wachezaji kama wanapumzika mwezi mmoja tu hivi alafu wanarudi kazini.
Aisee, kazi ya mpira sio rahisi. Ni kazi ngumu mno. Hao hao tunaoamini wanapumzika, sasa hivi wako bize kucheza macharity mbalimbali, mara wape tabasamu, mara sijui wakina Mzinga sio wako Kilwa, mara kuna watu wako Mbeya, yani imekuwa tilili talala. Nadhani sasa ni muda wa vilabu vyote barani Afrika pamoja na Tanzania, hususan katika hapa ndani kwetu katika nchi yetu. Dirisha la usajili limekwenda kufunguliwa na tarehe husika ya kwanza ligi ya NBC imeshatangazwa. Hapa kilichokuwepo sasa hivi tunazungumzia ngao ya hisani itakayofanyika hapo Agasti 12. Hatujui uwanja ni wapi. Mimi hapa ndo bodi ya ligi na TFF wanaponichoshaga. Unapotangaza tarehe ya mchezo, tangazeni na sehemu husika. Kama Benjamin Mkapa waliokuwa mikoani wapi, wajiandae na timu yao. Kama ni nje ya mkoa, kila mmoja ajue anaondokaje katika sehemu husika ili aweze kufika eneo husika akaangalie timu yake pendwa anayoipenda. Tumeona ratiba, sisi yetu macho tuangalie kinachoendelea, ila kikubwa kuelekea msimu huu mpya tunahitaji mabadiliko makubwa sana kuhusu ratiba. Hii itatufanya hata wanachama, mashabiki pamoja na wachezaji na viongozi wa timu mbalimbali waweze kujiandaa vizuri kisaikolojia, kwa sababu kuna mambo mengi haya ovyo yamepita katika msimu uliopita. Nadhani sasa ni muda kila nyakati bodi ya ligi ijitafakari, walipokosea wapafanyie upembuzi, na vilabu sehemu ambapo wamekosea pia waende kurekebisha. Tunahitaji ligi bora ambayo yenye msingi na misimamo mbalimbali, lengo na mazumuni tupate ligi namba 2 au namba 3 Afrika kwa sasa.
Mwene mpira wake amezungumza leo. Baada ya kuzungumza, baada ya mambo mengi sana amezungumza akasema kwamba ni wazi sasa hivi tunapoelekea msimu wa 26 27 moja kwa moja kutakuwa na usaidizi after review kwenye ligi yetu kuanzia ligi kuu, ligi championship pamoja na first league. Ni wazi hii inaenda kuondoa moja kwa moja tunasema yale maamuzi tata ya marefali, kisaidizi tosha hiki hapa.
Itawafeva wakubwa. Hiyo mimi nakuwa nakwambia kabisa, itawafeva wakubwa. Kama duniani tunaona yanayoendelea Marekani kwenye kombe la dunia, watu wanafanyiwa vitu ambavyo ndivyo sivyo, hizo VAR zipo, lakini unaona mtu akienda kwenye review kule, baada ya hapo anaendelea kuangalia favor yake ilivyo. Itasaidia kwenye hizi big match kama Simba Yanga au Azam na Simba au Simba na Azam, hivyo katika baadhi ya hizo timu. Lakini kwa hao wenzetu wadogo wadogo hawa sijui kama itawasaidia sana kutokana na mantiki ya moja ama mbili, kwa sababu ukitazama siku zote maamuzi yoyote, mkubwa atabaki kuwa mkubwa, mdogo atabaki kuwa mdogo. Hii itakwenda kusaidia sana haya majiant ambao wenye nguvu nguvu za kuongea, wenye fancy engagement, hawa ndio itakwenda kuwa favor, ila itapunguza baadhi ya makosa kutokana na msimu uliopita kulikuwa na vituko vingi vinavyoendelea kwenye mpira wetu. Kwa kiasi chake itakwenda kupunguza baadhi ya mambo, ila mimi binafsi yani nikichunguza itakwenda kuwa favor sana wakubwa kuliko hawa wadogo.
Na favor wakubwa kivipi? Kwa sababu hii iko kwa ajili ya vilabu vyote.
Maana yangu ni nini? Nimekutolea mfano kama duniani wanafanya vitu kama vile marefali, sisi tunawalaumu katika nchi yetu, ila kuna marefali wa hovyo kama wanaotokea kwenye kombe la dunia huko. Watu wakiamua Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars, hawa ndio wawe top 4, watabakia pale pale, watapishana kwenye nafasi zao za juu tu. Kama Yanga atabaki kuwa bingwa, Simba atabaki kuwa mshindi wa pili, hivyo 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 hivyo. Lakini ukitazama kihalisia, marefali wengi wa Bongo wanachezesha mipira mingi kimihemko, kutokana hao hao pia wana mahaba na hizi timu ambazo wanazochezesha. Binafsi mimi kila nikitazama kweli itaenda kupunguza baadhi ya mambo, ila na msemo wangu sitaukatia tamaa, itakwenda kuwa favor wakubwa, wadogo hii itawasaidia wenyewe kwa wenyewe kwenye nafasi ndogo sana. Haiwezekani kwenye scenario kama hii hapa imetokea sitofahamu kwenye game labda ya Simba na Namungo. Baada ya hapo refari akafanya review tena, akaangalie aone kabisa hii penalty afu akaweke kwa mpira wetu wa Tanzania. Sijui labda maybe kwa msimu huu huenda tukapata mabadiliko yaliokuwa makubwa, ila rai yangu tu kwa bodi ya ligi na TFF, mtakwenda kuwafungia marefa.
Wengi sana msimu huu kutokana na the way jinsi siku zote aliyezoea kula nyama mbichi ukimpa nyama iliyopikwa atatapika tu.
Ligi kuu inarudi kuwa ya moto, iko hoti na dirisha la usajili tayari limeshafunguliwa. Kama dirisha limeshafunguliwa, ukiangalia Dar es Salaam Africans timu yako hii na ukiangalia watani wako kwa jinsi walivyomaliza, ni wazi Dar es Salaam Africans inaingia sokoni kwenda kufanya usajili.
Sio Yanga pekee, ila sisi kama Yanga tunabidi tuingie sokoni, lengo na madhumuni tupate cream team ambayo itatusaidia kwenda kufanya vizuri kimataifa. Kwa ndani Tanzania bara hapa Yanga hana mpinzani, sio Simba, sio Azam, sio Singida na kadhalika. Timu ya kushindana na Yanga kwa Tanzania hii hakuna, na ndio maana tumeweza kuwa mabingwa mara tano mfululizo ya NBC. Sehemu ndogo ndogo tu za hapa na pale tumeamua kuagea furaha kidogo baadhi ya timu pinzani pinzani hizi, lengo na madhumuni tuweze kubalance baadhi ya mambo, ila nadhani Engineer Hersi pamoja na kamiti yake pamoja na benchi la ufundi ambalo hilo litakwenda kufanya kazi msimu ujao, nadhani mpaka dakika hii washafanya vikao vyao vingi, na nina imani tutakwenda kusajili kikosi kilichokuwa imara sana ili kuelekea msimu ujao kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lengo na madhumuni hamna tufikie hata hatua ya nusu fainali klabu bingwa.
Hiyo ni Dar es Salaam Africans. Lakini ukiwa unaiangalia Dar es Salaam Africans timu yako hii, ni wazi kuna sehemu nyingi sana msimu uliopita ilikuwa inaonesha kuna udhaifu, ukiachana magoli ambayo wamefunga ni mengi, lakini udhaifu ulikuwa unaonekana ukiliangalia benchi tofauti na Dar es Salaam Africans ya misimu iliyopita nyuma.
Yes, tumepitia kipindi kigumu, tumepitia kipindi cha kushikilia sana mioyo na roho. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Msimu uliopita tulikuwa na kikosi ambacho sio kipana, tulikuwa na kikosi ambacho hata kama mtu akiumia uwanjani unaanza kuwaza nani anakwenda kushika nafasi yake. Kiukweli mpaka tumeweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League ni uwezo wetu, uzoefu wetu ndio uliotufanya mpaka sasa hivi tumeweza kuwa mabingwa. Lakini sasa ni muda umefika sasa tuanzie mbele kule kwa striker tupate mtu, hapa katikati pia tupate mtu, na hata huku nyuma kuna baadhi ya watu kidogo inabidi watu wache, kwa sababu Yanga hii ambayo inatakiwa isuke kwenda msimu ujao inatakiwa iwe Yanga ambayo timu yoyote inayoweza kukutana na hii timu ianze kuumiza kichwa, naenda kumkaba nani? Tia chuma, toa chuma, tia chuma. Yaani I say kama ile akina Fiston Kalala Mayele ingerudi ile, I say nadhani kuelekea kwenye msimu huu unaokuja tutakwenda kuishangaza dunia. Msimu uliopita miwili mitatu aliondoka Fiston Kalala Mayele, watu wakabeza sana, oh, Yanga itakuja itakuwaje, mtani kaja kufa 5-1. Msimu huu ameondoka Prince Mpumelelo Dube, watu wameendelea kuongea, Mastoka yenyewe ndio yule mlikuwa mnamtegemea ameondoka. Sasa surprise itakayokuwepo tarehe 12 Agosti, siwezi kukwambia nini kinakwenda kumkuta Simba Sports, ila baada ya mechi Mangungu hafai, Jeruti ondoka, Mo hatukutaki. Hichi kitu sebu kitakuja kutokea.
Ni wazi sasa kama unaitazama Yanga, Yanga ameondoka Prince Dube msimu huu na mchezaji ambaye tegemeo ni kioo cha ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara Pacome Zouzoua amepata injury. Injury yake itachukua muda mrefu kwa takriban, kwa jicho la kawaida tu ni miezi 9 mpaka miezi 12, maana yake tunazungumzia kama mwaka huo kwa haraka haraka. Ni wazi sasa Dar es Salaam Africans inaingia sokoni kwenda kutafuta winga tishio misili ya Pacome pamoja na kutafuta mshambuliaji tishio misili ya Prince Dube. Ukirudi upande wa pili anahusishwa Mosi Ndoumwe kujiunga na Yanga. Vile vile hapa town yuko Joyce Lomalisa Mutambala tayari amerudi, anaonekana ni wazi kama urejeo wa Jangwani hivi.
Sisi mashabiki na wanachama, kazi yetu ni moja ama mbili: kusapoti maamuzi ya uongozi, kulipia ada zetu za wanachama, na aliyekuwa shabiki wa kawaida naye awe mwanachama kwa kulipia kadi yake 29,000. Kazi yetu nyingine sisi kama mashabiki na wanachama ni kuisapoti, kuishangilia klabu yetu uwanjani na kuizomea timu pinzani. Mambo sasa, nani anachukuliwa, nani anafanya nini, nani anabaki, nani yuko mjini, nani anatakiwa adeserve vipi kwenye timu yetu ya Yanga. Sisi kama mashabiki watakachokiamua kina Engineer Hersi tutakipokea na tutasapoti. Wakimleta nani, wakimleta nani, aje yule, aje yule, sisi kazi yetu ni kuwapokea na kuwasapoti. Maana hapa naweza nikaongea fulani hafai, fulani anafaa, kesho na kesho kutwa unamwona kwenye timu yako, uso wako utauweka wapi? Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi na uongozi. Maamuzi yoyote watakayoamua kuhusu mustakabali wa timu yetu, sisi tunawaamini na tunasema kabisa tutayapokea.
Unaiona nafasi ya Joyce Lomalisa ndani ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa ni mchezaji tayari alishapita Yanga?
Kazi ya benchi la ufundi.
Wewe hapo kama shabiki, Wewe ni kama shabiki wa Yanga ambaye unaichangia Yanga na wachezaji, pesa yako ambayo unaitoa kwa ajili ya kadi ya wanachama, ndo hawa wanasajiliwa hawa wachezaji.
Kazi ya benchi la ufundi. Anajua Engineer Hersi na benchi lake la ufundi kama anafaa kurudi Yanga au amwache aende anapotaka. Sisi binafsi kama mashabiki na wanachama, atakapokuja kwenye klabu yetu tutampokea. Kama hawakumleta yeye, atakayeletwa yoyote kwenye klabu yetu tukaambiwa huyu kuanzia sasa atavaa jezi ya green and yellow na ataipambania nembo ya klabu yenu, sisi tutampokea na kumsupport. Ila tetesi atake situumize vichwa, watajua wenyewe na mji wao.
Bobosi Byaruhanga, mtoto kutoka Uganda, inasemekana ametua kwa wananchi kuja kumsapoti Allan Okello.
No comment.
Eh?
No comment.
Mboni mnafurahi kimoyo moyo au Yanga inakuja ya kutisha msimu wa 26 27?
Kuhusu Yanga inakuja ya design gani, ina uhatari kiasi gani, tumwachie Engineer Hersi pamoja na benchi lake la ufundi. Sisi kama mashabiki kazi yetu kupokea tu. Masuala ya kutoa maoni, sijui nani anafaa nani hafai, hiyo sio kazi yetu. Tuwaachie benchi la ufundi. Sisi hatuna uwezo wa kujua nani anafaa nani hafai. Atakayekuja yoyote, au anaitwa Boboso au anaitwa Galasa au anaitwa Goroso, tutampokea.
Tuendelee kubaki na Buba Jammeh.
No comment.
Tuendelee kubaki na Lassine Kouma huku unaitaka nusu fainali au fainali ya klabu bingwa.
No comment.
Why no comment?
No comment. Kazi ya benchi la ufundi hiyo.
Shukrani sana.